Wabunge raundi hii mastaa wengi sana kipande cha Marekani wameamua kupata watoto kwa mwaka huu wa 2020, kudhihirisha kabisa wao pia umri unaenda na wanatamani kuwa na familia zao. Tumemwona tu Nicki Minaj juzi kati ameshare picha zake za ujauzito wake ambao anakaribia kujifungua siku za hivi karibuni, na of course kwa muda mrefu sana alikuwa akificha kuhusiana na mimba yake, ndio maana pia imeshtua watu wengi sana baada ya yeye kuposti kuhusiana na ujauzito wake. Na of course pia imefurahisha mashabiki wengi sana wa kwake Nicki Minaj wakiwa na furaha kwa sababu anaenda kuongeza mtu mwingine katika maisha yake yeye, na watu wataweza kuenjoy na kujua vitu vingi zaidi kuhusiana na mtoto ambaye anatarajia kumzaa. Of course tofauti na Nicki Minaj kutoangaza mimba yake, star mwingine pia ambaye amejitoa kimasomaso na kuonesha ujauzito wake ni Ciara. Ciara naye pia ni moja kati ya mastaa ambao amefurahisha mashabiki wengi sana baada ya kushare picha zake za ujauzito akionekana kabisa tumbo limekwiva na muda wowote ule anajifungua. Of course imekuwa ni shocking news na watu wengi wamefurahia sana baada ya kumuona Ciara ametangaza ujauzito wake. Mwingine bwana ni Katy Perry ambaye pia kwa upande wake ameshare picha za ujauzito wake na kufurahisha mashabiki wa kutosha tu ambao mitandaoni wamezua gumzo na kuanza kuzungumza vitu kadha wa kadha. Of course hawa ndo wamejitangaza sana, lakini pia wapo ambao bado wanaendelea kuficha, lakini tetesi ambazo zinaendelea kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii inasemekana bado pia kuna listi nyingine ndefu tu ya mastaa ambao wana ujauzito na hawajataka tu kuweka wazi, wakisubiria surprises pale ujauzito wao watakaposhushwa, wengine maybe wengine wakikaribia kabisa kujifungua. Of course saizi kuna tetesi kwamba Lady Gaga, moja kati ya mastaa ambao amekuwa akitengeneza headline sana kwa sababu ya aina yake ya maisha ambayo anaishi. Of course anakuaga na vitu vyake ambavyo wengi huwa wanamuelewa sana sana tu. Of course kuna kipindi fulani hivi mwaka fulani alitengeneza headline sana baada ya yeye kuvaa vazi la nyama, likawa ni big story kwenye mitandao ya kijamii huku wengi wakiwa hawamuelewi hivi, lakini ni mtu ambaye amekuwa akitengeneza drama za kutosha tu kwenye mitandao ya kijamii, na kuna muda fulani hivi alipotea sana mitandaoni na kusababisha maneno kuwa mengi, lakini ikawa comeback yake ya nguvu ambayo pia iliweza kutengeneza headline za kutosha na watu wakamzungumzia sana. Lakini sasa hizi tetesi ambazo pia zinaendelea kumhusu huyu mrembo, yeye pia ni mjamzito japokuwa hajataka kuweka wazi. Ni tetesi ambazo zimeendelea tu kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini inaaminika kwamba yupo kwenye process ya kulea kimimba, ndio maana pia anakuwa kimya kimya sana na hafanyi vitu vyake vingi. Of course mwingine pia ambaye anatajwa kuwa na ujauzito si mwingine bali Ariana Grande, ambaye pia ni moja kati ya mastaa ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya muziki kipande cha Marekani. Naye pia juzi kati kwenye Insta story yake alishare kipicha fulani hivi kikiwa na ameonyesha tumbo, na wengi wakawa wanadai kwamba huenda pia akawa ni mjamzito, na saizi wanaendelea kuyadadavua na kuzifuatilia zaidi kuhusiana na ujauzito wake. Of course list ndio ni ndefu sana, hawa ni baadhi tu ya mastaa ambao wengi wameendelea kuwastaja kama ni watu ambao wanatarajia watoto kwa mwaka huu wa 2020. Stiki na sisi, utakuwa wa kwanza kabisa kujua vingi kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kiulimwengu na hapa Tanzania. Kwa kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update
zozote mpya zitakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane wakati mwingine. Mimi na sign out, kwa heri.